Sawa bwana michezo, karibu bwana. Wakati leo hii tena ikiwa ni siku ya Ijumaa murwa, Ijumaa ambayo Ijumaa tulivu kweli kweli, na sisi kama Kajenjere TV, kwa wewe ambaye bado afya yako haijatengemaa, sisi tunakuombea dua urejee kwenye majukumu yako, kwa maana ya kwamba kuendelea kutafuta mkate wa kila siku ama kulijenga taifa letu zuri sana la Tanzania. Lakini kwa wewe ambaye unaendelea majukumu yako, basi sisi tunasema tuko pamoja, nchi yangu Tanzania, naipenda Tanzania, basi tunasema kazi iendelee. Lakini kwa upande wa michezo tunazungumzia ligi kuu ya NBC ya Tanzania bara msimu wa 2024-25 yenyewe inaendelea, kwa maana ni marathon, na leo hii siku ya Ijumaa tarehe 25 kuna michezo kadhaa ambayo itapigwa, lakini sisi tunaangazia michezo ambayo inatazamwa kwa jicho la ukaribu kweli kweli, ama kwa jicho ambalo kila mmoja anataka kuona kipi ambacho leo siku ya Ijumaa Simba Sports wao watakuwa kwenye uwanja wao wa nyumbani kwa maana ya KMC Complex pale Mwenge, ama dimba la Mwenge Complex, wakiwakaribisha Namungo ambayo timu imekabidhiwa kwa mwalimu Juma Ramadhani Mgunda Guardiola Mnene baada ya mwalimu Mwinyi Zahera kubadilishiwa majukumu na kupewa majukumu mengine, lakini akiendelea kusalia ndani humo humo ya Namungo. Siku ya kesho Jumamosi ligi itaendelea tena, kwa maana ya kwamba Young Africans wao wamesafiri mpaka Arusha, watakuwa kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid pale wakiwa ni wageni wa Coastal Union ambayo nayo inanolewa na kocha mpya ambaye aliwahi kuhudumu katika ndani ya kikosi cha Young Africans kwa maana ya mzee Mwambusi. Ramadhani Mgunda anafahamika mzee wa pila litembee, boli linatembea. Ana rekodi yake kwenye ligi kuu, kwenye mpira wetu wa Tanzania, sio mgeni, anafahamika, amehudumu Coastal Union kwa mafanikio, lakini hata Simba Sports kwa mafanikio pia. Kwa hiyo ni ana status yake kwenye mpira wetu, ukimtaja Juma Mgunda sio jina geni bwana. Lakini pia Juma Mwambusi baada ya kukabidhiwa Coastal Union huenda kuna kitu anakuja kukiongeza, lakini tunataka kufahamu zaidi sasa kutoka kwa wachambuzi. Na siku leo hapa studioni mimi nimebahatika bwana kutembelewa na mtangazaji wa Azam TV, mchambuzi wa Azam TV, lakini pia ni mtangazaji wa UFM, kituo hicho ambacho kinamilikiwa na Azam Media, mwanadada Salama Ngale. Mchambuzi niko hapa studio, tunakwenda kumsikia atuambie Juma Mgunda kwanza anakuja kuongeza nini kwenye kikosi cha Namungo baada ya kukabidhiwa. Lakini mchezo wa leo dhidi ya Simba, dhidi ya Simba huenda Juma Mgunda akaleta ugumu wote, kwa sababu tayari anaifahamu Simba, alishawahi kuhudumu. Mimi niko naye hapa Salama Ngale, yeye atuambie. Siku nzuri sana Juma, tumetembelewa studioni. Salama Ngale, salamu alaikum. Lakini tuambie baada tu ya kupata taarifa Juma Mgunda kukabidhiwa timu bwana, tunakumbuka alikuwa mapumzikoni na sasa amerejea, kwa maana ya kwamba anarudi sasa kukipiga kwenye ligi kuu na amekabidhiwa Namungo, na ambao leo wapo dimbani, mchezo wake wa kwanza Juma Mgunda, lakini pia anakutana na waajiri wake wa zamani kwa maana ya Simba Sports. Tutazame kama mchezo wa namna gani, wewe kama mchambuzi, lakini namna ambavyo unamfahamu Juma Mgunda na hali ya Namungo kwa sasa na unavyokitazama kikosi cha Simba Sports chini ya mwalimu mpya Fadlu Davids.
Asante. Kwanza ni mchezo ambao una taswira mbili tofauti. Taswira ya kwanza unarudi kwa upande wa Namungo zaidi. Unajua Namungo kwa upande wangu kama vile walichelewa kufanya maamuzi hasa kwenye kubadilisha benchi la ufundi. Kama tutakuwa nakumbuka vizuri, majuma kadhaa yaliyopita Namungo alitangaza kumkaribisha kwenye benchi la ufundi Ngawina Ngawina ambaye alipewa mkono kwa heri pia na Coastal Union.
Ngawina
Mimi pale nilitegemea kuona pengine ndio ingekuwa safari ya Mwinyi Zahera, sio kumbadilishia majukumu, yani ningekuwa kwa heri. Kwa nini? Kwa sababu ya mwendelezo wa Namungo haukuwa mzuri.
mzuri.
Namungo amecheza mechi 7, ameshinda mechi 2, amefungwa mechi 5.
Katika michezo 7 ameshinda michezo miwili, ame draw michezo mitatu.
Ameshinda mechi 2. I mean, ameshinda mechi 2, Ameshinda mechi moja toka sare mchezo mmoja, kama nitakuwa nakumbuka vizuri hapo. Lakini mechi tano amefungwa. Ngoja, kwani rekodi zipo?
Kwenye michezo 7.
Yes, Namungo kwenye michezo 7 ameshinda michezo miwili, ametoka sare, amefungwa michezo 5.
Amecheza michezo 5.
Umeelewa hapo eh? Katika michezo 5, mechi nyingi amepoteza katika uwanja wake wa nyumbani. Namungo amefunga magoli 4.
Kwenye michezo 7.
Ameruhusu magoli 8. Katika magoli 8 ambayo ameruhusu, magoli mengi ameruhusu katika uwanja wake wa nyumbani. Tunachokiamini kwenye mpira wa Tanzania ni hila zile zile za mpira wa Afrika, kwamba katika uwanja wako wa nyumbani jitahidi utumie vizuri. Yaani sijasema kanuni, nimesema hila, kwamba tunatumia kama sehemu ya kisababishi cha wewe kushinda mchezo ukiwa wapi.
Kwamba ukiwa nyumbani kwako ni silaha tosha kwa upande wako.
Tosha usababisha kushinda kupata alama tatu nyumbani. Lakini kwa Namungo imekuwa tofauti kwa msimu huu. Kwa hivyo tukianza na kuwajadili Namungo na hali waliokuwa nayo, kwanza kabisa ni ngumu mno ukiniambia Mwalimu Juma Mgunda amefanya vitu vyote kwa 100% yeye kuelekea mchezo dhidi ya Simba. Ni ngumu mno mimi kuamini hivyo, kwa sababu amemtangaza juzi. Jana ndo siku ya kwanza kazini, leo ni siku ya mchezo.
Kwa maana ya kwamba hana hata siku 3 toka yaanze majukumu yake, anakwenda kukutana na Simba Sports.
Labda watuambie walikuwa naye mwalimu mazoezini kabla ndo akaamua kututangazia. Labda watuambie hivyo. Lakini kama ndo amemtangaza siku ambayo alifika, maana yake ni juzi, ameshinda jana, leo yupo kibaruani. Umeelewa hapo? Kwa hivyo kitu pekee ambacho tegemea kukiona, sitegemei mabadiliko makubwa pengine kwenye kikosi kwa Namungo kuelekea mechi dhidi ya Simba. Sitegemei kusikia kwamba Mwalimu Juma Mgunda alifanya kila kitu. Unajua haya mambo haya ya kubadilisha benchi la ufundi na vitu vingi. Kama mwalimu ana muda anaanza labda na nahodha kumwambia wewe unaonaje, au azungumze kidogo. Kuna mwalimu Said Aziz kama alibaki akiwa Munga Wina kwamba mambo yanaendaje au tunaanzia wapi, asome kilichoachwa kwamba shida ilikuwa iko wapi na vitu vingine. Hayo yote yanahitaji muda. Hayo yote ni masuala ya kiufundi ambayo ni sayansi ya mpira inataka hivyo. Kwa hiyo jambo la kwanza kwa hiyo mechi sitegemei mabadiliko makubwa kwenye kikosi cha Namungo ambayo yatakuwa yamesababishwa na Juma Ramadhani Mgunda. Ila ninachotegemea ni wachezaji wa Namungo kujituma pengine mara mbili zaidi ya mwanzo ili kumshawishi Juma Mgunda kwamba nipe nafasi, ninastahili kufanya hivyo.
Na ukizingatia ni moja kati ya makocha wazawa ambao wamekuwa wanasifika sana kwa kuishi na wachezaji, hasa wachezaji wazawa, Mwalimu Mgunda.
Ni mwalimu ambaye anaishi kama mzazi. Kwa hiyo kama anaishi kama mzazi, maana yake anatakiwa kujua tabia za watoto wake wote ambao anawamiliki pale kambini. Na ndio maana inakuwa rahisi yeye kufanya maamuzi kwa mara kupa nafasi mara ya kwanza, mara pili, kama akiona uelekea na kuweka pembeni. Na imekuwa hivyo, amejaribu akiwa na Simba. Tuliona kuna kipindi kina Alex Samba alikuwa hapati nafasi, lakini amefika akaanza kuwapa nafasi kina Edwin Balua. Tangu ameanza kupata nafasi na yeye mpaka leo tunamwona anaendelea kupata nafasi. Kwa hiyo kuna mazingira mengi ambayo anazungumza Mzamiru Yassin kama vile anataka kupotea ama kupungua kwenye kikosi, lakini aliendelea kumwamini na kumpa nafasi mpaka tunamuona walimu mbalimbali ambao wanapita bado wanampa nafasi Mzamiru Yassin na baadhi ya nyota wengine wa kikosi cha Simba. Kwa hiyo unapomzungumzia Juma Mgunda kuja akiwa Coastal Union, unazungumzia wachezaji ambao pengine wangekata tamaa baada ya kukataliwa na timu kama Simba, kwa maana Abdul Suleiman Sopu, lakini mwisho wa picha Sopu huyo pale ameenda mpaka Azam FC kwa na performance bora sana chini ya huyo huyo. Juma Mgunda amezalisha wachezaji wengi sana, hawa kina Mwamnyeto hawa, sijui Ibrahim Ame, hao wote hawa ni watoto ambao vijana ambao wanacheza Coast, yeye ndiye amewatengeneza, maanake anajua namna ya kuishi wachezaji ambao pengine aliyekomaa, ambaye anataka kukomaa, ambaye anajifunza, ambaye anafanya makosa mengi na vitu vingine. Kwa hiyo kwa Juma Mgunda, akina Pius Busuta, Meddie Kagere sio mchezaji ambaye anatakiwa kufundishwa kila kitu. Kuna kina Erasto Nyoni
Meddie Kagere, kwa faida ya mtazamaji, ni kwamba anahudumu kwenye kikosi cha Namungo. Sawa.
ama ameondoka.
Sawa. Sawa, bado yupo.
Eneo la kushambulia hilo, utakuja kumwangalia mtu kama Erasto Nyoni. Shashinda kila kitu kwenye ligi kuu hapa.
Kuna Juma Shabani.
Juma Shabani Soda ya Bemba, mlinzi wa kulia ambaye ana uzoefu mkubwa sana. Huyu nahodha wao Jacob Masawe amekuwa na kiwango bora sana.
Jacob Masawe.
Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia kwa mchezo wa leo ni wachezaji watakuwa free, watakuwa huru Kucheza ili mwalimu aangalie kitu gani ambacho anatakiwa kukipata ama kukisoma kutoka kwao ili aweze kujua anaanzia wapi. Japo mechi ya Simba ni mechi ngumu sana.
Sawa, Mwalimu Mwinyi Zahera amebadilishiwa majukumu pale kutoka majukumu yake ya ukocha, nafasi ambayo alikuwa akihudumu awali, na kwa sasa anahudumu kwenye nafasi ya benchi. Nafikiri tunamhitaji mkurugenzi wa benchi la ufundi ama msimamizi wa benchi la ufundi la Namungo, kwa maana kwamba amepanda cheo au ameshuka Mwalimu Zahera?
Yeye mwenyewe anasema director disputive anaita hivyo. Anadhani ni anasimama kama mkurugenzi wa ufundi ama mkurugenzi wa michezo. Sijui tunatafsiri vipi, lakini liko hapo.
Kwa hiyo amepanda cheo.
Cheo ambacho alikipata pia hata Coastal Union. Lakini bado hata Coastal Union baada ya kupandishwa cheo alifua wewe, yani alifutwa kazi ama waliachana.
Hii combination salama. Ukitazama Mwalimu Juma Mgunda, lakini naweza nisiweke tiki moja kwa moja kwamba Mwalimu Mwinyi Zahera ameenjoy sana kubadilishiwa kutoka head coach mpaka kuwa hiyo nafasi aliyoko sasa hivi kwenye kutoa sasa ule ushirikiano
Ngoja tuelezane kitu kimoja hapa. Unapomzungumzia Mwinyi Zahera, unaizungumzia CV ya kuifundisha Yanga. Ndio ambayo imemfanya pengine apate nafasi ya kuitwa kwenye kila timu ambayo inaitwa sasa hivi Tanzania.
kwa sababu ya kuhudumu Yanga.
Na kile ambacho alikuwa anakiofa Yanga ni Yanga ambayo kumbuka haikuwa bora ya kuanzia sokoni, kwa maana ukizungumzia sokoni nakuja financially kwamba hakuwa sawa, wakawa wanapata ama wana
Ndio Yanga ambayo ilikuwa ni Yanga ya bakuli, ilikuwa chini ya Zahera,
Zahera anaenda sijui Iringa analia sana, timu inashinda.
wanasafiri kwa magari.
Hata kama wangekuwa wanasafiri kwa ndege, lakini Yanga haikuwa bora.
Sawa.
Ni Yanga ambayo ya Makambo, Yanga ya Ibrahim Ajibu. Yaani Yanga inacheza lakini mwisho wa picha mpira mpeni Ibrahim Ajibu, hajui nini anakwenda kufanyia. Atapiga moja ndani kwenye box, Makambo atafunga, anawajaza, maisha yanaendelea. Hayo ndio ilikuwa maisha ya Yanga. Lakini ukirudi kuniuliza mimi kwenye swala zima la kimbinu au natafsiri vipi mchezo au amekuwa akishinda vipi mchezo, hicho ni kipengele kigumu sana kukielezea kwa Mwinyi Zahera. Kwa sababu hata alipokwenda Coastal Union mambo hayakuwa hivyo. Alikwenda kuwa kiongozi Gwambina kama atakuwa nakumbuka vizuri. Lakini mwisho wa picha Gwambina alishuka mpaka daraja. Ameenda Coastal Union. Coastal hawakuwa na msimu mbaya, ila yes, Polisi Tanzania, lakini Polisi Tanzania pia hawapo ligi kuu.
Amewahi kuhudumu pia hata Polisi Tanzania.
Na amekwenda Coastal Union, Coast hawakuwa na performance mbaya, lakini kipindi chake yeye hawakuwa bora. Sio leo nikisema hivyo. Yaani kipindi chake yeye hawakuwa bora.
Hawakuwa bora.
Maana yake ni kwamba either ni mbinu ambazo alikuwa anatumia kupeleka maelekezo kwa wachezaji ikawa ngumu kuonekana kama wanaelewa. Hata ukirudi kwenye kiuchezaji, kuna baadhi ya timu za misingi yake mama ya kucheza. Yaani kwa mfano timu kama Coastal Union kuweka mpira chini kwa it's not a big deal. Lakini ukiwaambia leo tumieni nguvu, kwao pia sio kitu kigumu kufanya hivyo. Lakini unaifundisha timu unataka ifanye nini na kwa wakati gani. Hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa Mwinyi Zahera kidogo vilikuwa ni vitu vigumu. Utazungumzia labda quality pengine wachezaji na vitu vingine, lakini bado kwa Mwinyi Zahera imekuwa ngumu sana kumsoma. Hata ukienda kwa Namungo, Namungo inacheza mechi, wachezaji wengi ambao wana uwezo mkubwa sana na wana uzoefu na ligi kuu. Lakini wajiuliza hao wanacheza kama timu au wanacheza kama timu ambayo inalazimika tu kumaliza dakika 90 za mchezo. Yaani maswali yako namna hiyo. Unamwangalia Namungo yuko nyumbani anafanya kila kitu kwa usahihi, lakini kuweka mpira wavuni imekuwa changamoto. Lakini wao ndio walinzi wamekuwa wakiruhusu magoli. Maana ni kwamba apart from kuchezea mpira ama kumiliki mpira muda mwingi, unafunga vipi mlango wako? Mpango zako kimbinu wakati unashambuliwa, unatakiwa kufanya nini? Wewe huwa unafanya nini? Haya yote hayo ukienda kwa Mwinyi Zahera unakutana na mazingira ambayo binafsi kama vile Namungo alichelewa kumwambia bwana kaa pembeni ili kuweka mambo sawa. Kwa hiyo unazungumzia Mwinyi Zahera ambaye CV yake baada ya kujiunga na Yanga ndio ambayo imeendelea kumbeba kila leo kutumikia timu nyingi. Na Coast pia alipata majukumu hata ya kuwa nutrition wa timu, akaja kuwa sijui huyo sijui director wa michezo, yani akawa na wadhifa zaidi ya mmoja ambao unajiuliza mtu mmoja anafanya vyote hivi. Kwa mwisho wa picha nadhani anaweza akachagua tu upande mzuri zaidi kwamba awe Kocha asiki kujifunza mbinu mpya ama kuendelea kujikumbusha mbinu mpya, kujua mpira wa kileo unataka nini, au abakie kuwa sijui nutrition wa timu ama awe sijui sports director wa timu, anajua yeye kile ambapo inahitaji.
Sawa, tutazame sasa hii combination ya Mwalimu Juma Mgunda dhidi akisaidiwa ama akisaidizana na Mwalimu Ngawina, lakini kuna Mwinyi Zahera wanakwenda kumkabili mnyama
Ngawina. Nadhani support kubwa ya Ngawina kwenda kwa Juma Mgunda ndicho kitu ambacho kinaenda kutokea. Ukitazama nadhani Ngawina alikuwa Fountain Gate msimu uliopita wakati ligi inaelekea mwishoni.
Ngawina.
Ni miongoni mwa walimu ambao walifanya kazi bora sana kuwafanya Fountain Gate wasimalize kile kipengele cha kucheza playoff. Na wameweza kwa ligi kuu, lakini wasiwe na mashaka aidha kushuka moja kwa moja au kucheza playoff. Ilikuwa ni moja ya kitu bora sana alikifanya. Akaenda na Mungu, amini akaenda Coast. Haikuwa mbaya sana ama haikuwa nzuri sana, lakini sasa ameenda na Mungu, na Mungu anatakiwa kuanza moja. Ndani ya mechi 7 8 ama mizunguko 7 8 ambayo imechezwa kwenye ligi kuu, walimu takriban 7 wameondoka kwenye timu tofauti tofauti ama wamefukuzwa kazi kwenye timu tofauti tofauti. Hiyo yote ni kwa sababu wanataka kitu kilicho bora. Kwa hiyo hawa ni walimu wawili ambao wanaweza kukaa chini na kuifanya timu ikacheza vizuri. Lakini kuelekea mechi dhidi ya Simba, unazungumzia timu mbili tofauti ambazo pia zina mtazamo miwili tofauti. Wakati wachezaji wa Namungo wanataka kumshawishi na kumfanya mwalimu yani aseme nakupa wewe nafasi, lakini hapo hapo unazungumzia hao wanacheza dhidi ya Simba. Kwa wachezaji wanatakiwa kujirudisha kwenye soko au kuongeza thamani yao sokoni. Hiyo ni mechi pia kujirudisha sokoni. Kwa hiyo leo hata kama Juma Mgunda na Ngawina watakaa chini watazungumza vitu vingi sana, lakini mwisho wa picha wachezaji wenyewe washajituni kwamba hawa ni Simba. Yaani kuna raha kumfunga Fountain Gate, lakini kuna raha kumfunga Simba. Ni raha tofauti kabisa.
Yeah.
Kuna raha kufunga goli dhidi labda Singida Black Stars, lakini kuna raha kufunga goli dhidi ya Simba.
Yes.
Kwa hiyo hiyo pia ni kichocheo tosha kuifanya mechi kuwa nzuri na kuwa ngumu, lakini kuwa rahisi pia kwa walimu hao wawili kuifanya mechi kuwa ngumu kwa endea Simba.
Naam, huu ni uchambuzi wa Salama Ngale, mchambuzi kutoka Azam Media, Azam TV, lakini pia ni mtangazaji wa UFM ya inamilikiwa na Azam Media. Mimi naitwa Rashid Kasim, na muda wote ambao umekuwa ukitusikiliza hapa ama ukitutazama hapa, nilikuwepo naye mchambuzi wa mpira bwana mwanadada Salama Ngale ambaye umemsikiliza kwa uzuri sana akikuchambulia, akitupitisha kuelekea mchezo unaokwenda kuchezwa jioni hii ya leo, Simba Sports wakiwa wenyeji kwenye uwanja wa Mwenge Complex pale katika dimba la KMC, wao watacheza dhidi ya Namungo ambayo kwa sasa yananolewa na Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda ambaye amewahi kuhudumu katika kikosi cha Simba Sports Club. Utautazama ni mchezo wa namna gani sasa. Salama umemsikiliza hapa akikuchambulia. Mimi bado naendelea tu kukukumbusha kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya Kajenjere TV, basi ni vyema ukafanya hivyo, kwa maana ya kwamba subscribe sasa ili wewe ukaanza kujionea ama ili wewe kwanza kuona exclusive interviews kama hizi ambazo nimetoka kufanya muda mfupi hapa na Salama Ngale, ziwe zinakufikia kwa haraka sana. Lakini pia tuna vipindi vingi ambavyo vinaendelea, bila kusahau tutakuwepo na wewe bega kwa bega kukuletea updates zote za mchezo huu wa siku ya leo wa Simba dhidi ya Namungo pale kwenye dimba la KMC Complex Mwenge. Vile vile bila kuwasahau timu ya wananchi Young Africans kesho wao watakuwa na kibarua katika dimba la Sheikh Amri Abeid Arusha dhidi ya Coastal Union ambayo amepewa kocha wa zamani msaidizi wa Young Africans bwana mzee wetu Juma Mwambusi. Mimi naitwa Rashid Kasim, mtu ambaye ametufanya ututazame kwa uzuri sana nyuma kamera anaitwa Junior. Kwa sasa mimi nakuacha uendelee kuenjoy kuitazama Kajenjere TV na mpaka wakati mwingine tena.